Na kuipongeza serikali kwa juhudi zake kuweza kuwasaidia Watanzania kuweza kuondokana na urasimu mkubwa ulioko katika ubalozi wa China. Kiukweli ndio wapo watu wanaopata visa za muda mrefu, lakini Watanzania wa kawaida wenye pasi za kawaida, sio hizi za kidiplomasia wala hizi za kiutumishi, hulazimika wengine kwenda usiku kupanga foleni kusubiri muda wa kuingia ubalozini. Na Watanzania hao ndio wanaotuletea bidhaa nyingi kutoka China, kiasi kwamba serikali inapata kodi kubwa kutokana na shughuli hii. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa Wachina wanapokuja Tanzania wanapata visa on arrival, wakifika pale Tanzania mpakani wanagongewa, wao hawasoti kwao kuomba visa ya kuja Tanzania. Je, hauoni kwamba serikali inahitajika sasa kufanya mazungumzo na serikali ya China kuwa na mkataba wa reciprocal agreement, kwa maana Watanzania wanapofika China nao waweze kupata visa on arrival? Hili ni swali la kwanza. Swali langu la pili, ili kuweza kusubiri huo muda wa majadiliano, serikali haioni haja sasa ya kuongea na serikali ya China kupunguza urasimu wa mahitaji ya Mtanzania kupeleka kwenye ubalozi ili visa zile ziweze kupatikana na kufungua fursa zaidi kwa Watanzania kwenda kufanya biashara China?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali ya nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa ningependa kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Tarimba kwa kuuliza swali zuri na kwa niaba ya sekta binafsi yote ya Tanzania. Ni kweli kabisa kwamba Tanzania na China tuna mahusiano mazuri sana ya kiundugu, lakini pia ya kibiashara. Hapa tulipo sasa hivi, kila mwaka thamani ya biashara kati ya China na Tanzania ni dola za Kimarekani bilioni 9, na bidhaa zinazouzwa hapa nchini Tanzania asilimia 28 zinatoka China. So nakuelewa vizuri concern yako Mheshimiwa Tarimba. Kuhusu swala la visa on arrival, ni kweli kabisa kwa sasa Watanzania ambao wana diplomatic passport kama nyinyi waheshimiwa wabunge, Watanzania ambao wana service passports, pasipoti za huduma, wao tu ndio wanaweza kupata visa on arrival in China. Lakini Watanzania wengi walio wengi wao lazima kwanza wa apply hapa nyumbani, wakipata hapa ndio wasafiri. Hii changamoto serikali ilikuwa imeshaiona tangu mwishoni mwa mwaka jana, na Januari mwaka huu 2026 alipokuja mjumbe wa kamati kuu na waziri wa mambo ya nje wa China Mheshimiwa Wang Yi, serikali kupitia waziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo ilipeleka ombi lao rasmi kwamba sasa jamani, na sisi Watanzania ndugu zenu tuweze kupata visa zetu tukiwa tunafika hapo Shanghai au Beijing. Napenda kutaarifu bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika kwamba hili ombi limepokelewa vizuri na ndugu zetu wa China, wanaendelea kulichakata na kwa hatua ya awali wametuahidi haraka iwezekanavyo wataanzisha Visa Application Center Dar es Salaam, lakini pia na mjini Zanzibar. Tumepokea na nimepokea sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na wizara yetu kwamba tumepokea hii push ya kwako Mheshimiwa Mbunge na tutaendelea kulifuatilia kwa ukaribu sana. Kuhusu swala la pili ambalo sasa, jamani, wakati tunasubiri kuna mikakati gani wizara mmefanya? Nashukuru sana kwa hili swali. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara tumekuwa tunafanya majadiliano ya mara kwa mara na ndugu zetu balozini China na tumekubaliana vitu vitatu. La kwanza tumekubaliana na wameshaanza kutekeleza ni kwamba waongeze ufanisi kwenye process ya visa. Wameshaongeza idadi ya staff kwenye visa section yao na pia wameongezea muda wa kufanyia kazi. Walikuwa wanafanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8, sasa hivi wanafanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Moja. Mbili ni hili ambayo nimesema kwenye jibu langu la msingi kwamba mamlaka mwenyewe Mheshimiwa Rais amewaomba balozi na serikali ya China kwamba jamani, hawa wafanya biashara Ambao wanaenda mara kwa mara, mtu anaenda mara nne mara tano, kwa nini aombe visa mara nne mara tano mara sita? Ni afadhali apewe multi entry visa, na hili ombi limeshakubaliwa na linafanyiwa kazi. La tatu, kakaangu my senior brother Mheshimiwa Tarimba, ni kwamba tumekubaliana na balozi na sisi wizara kwamba tutatoa elimu kwa umma kwamba jamani, hivi ndio vitu vinahitajika ukiwa unahitaji passport. Hiyo itapunguza ile nenda rudi, umesahau hiki, umesahau hiki. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu na hawa wabunge wazito, naomba ni waelimishe au ni waombe wananchi wetu wa Tanzania kwamba tunaomba kwamba mkiwa mnaomba visa za China mpeleke maombi yenu wiki 3 kabla ya siku ambayo unasafiri. Mkifanya hivyo, mimi nawahakikishia kwamba mtakuwa mnapata visa zenu mapema bila kukosa safari zenu. Nashukuru, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Mheshimiwa mbunge. Tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.